Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ni asubuhi nyingine njema, nataka nikutane na Bwana, na kabla nete na Bwana nikiomba Wakenya tafadhali twende tuchukue kura, na kura ni haki yetu, na tukichukua kura Mungu atatubariki sana, na wakati afika wakati wa kuchagua viongozi, tutachagua wale viongozi wanaofaa na Mungu atawabariki sana. Jambo lingine nataka tuzidi kuombea nchi yetu, inahitaji maombi sana, na hii mambo ya watu kuuana, hii mambo ya vitu kutokea katika nchi ya Kenya tuikatae, ndio Mungu aponye nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Kipindi ya leo ambaye kinaendelea ni hali ya kumtukuza Bwana, hali ya to praise God. Na wakati unajua ku praise God, maisha yako inabadilika na unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Nataka tujue hali ya kumwomba Mungu kwa roho na ukweli, kwa sababu Yesu akasema kuna wakati utakuja na wakati ambapo watu watakaomuomba Baba watamuomba kwa roho na ukweli. Lazima tuelewe hali ya kuomba. Tumetoka mahali ya kwamba mchungaji akisimama pale, yeye anaongoza maombi au mtu mwingine anaongoza maombi, lakini hakuna wakati mnaambiwa fungeni macho, kila mtu aende mbele za Mungu. Na Yesu akasema ya kwamba wakati pazia ya hekalu ilipasuka, kila mtu alipatiwa nafasi ya kwenda mbele za Mungu. Lakini watu wengi hawajui kuomba, hawajui kujipeleka mbele za Bwana, hawajui kumuita Bwana kwa roho na ukweli. Na ndiposa wakati mwingine nikasema kuna maombi unaweza omba hata isiwe maombi kubwa, lakini hiyo maombi itafuta mbingu na itakuja na upate kubarikiwa. Amen. Tunaweza kuwa na wewe uombe brother, uombe from morning mpaka jioni. Mimi niende mbele za Mungu niombe 15 minutes, na hiyo 15 minutes Mungu anijibu na niambie, pastor, nimesikia, niko tayari kukutendea, kwa sababu kuna vile nimeenda mbele za Mungu. Mwingine anakuja kuomba, oh rababa shakarababu yaya masa shokoroboshi ako, Lakini akili haiko kwa Mungu. Haleluya. Hiyo si baya, sikatai ati utembee, lakini utembee akili yako ikiwa kwa Mungu. Na ukiwa na uhusiano na Mungu unajua nini unaambia Mungu. Mwingine analala chini. Listen. Mwingine anakuja kuomba. Number one, akianza tu kuomba hakuna mahali anataja, anasema Baba Mungu naitisha nguvu na uwezo na mamlaka. Unaanza kukemea shetani, shetani shindwe, shetani toka, shetani toka, shetani shindwe. Sasa nikuulize, wewe ni wa shetani au ni wa Mungu? Ni shetani unatukuza au ni Mungu unatukuza? Do you know one thing? Kuna watu wanaombaga lakini ile maombi si ya Mungu, ni ya kutukuza shetani. Hata kama unaita Mungu na wewe sio shetani, but wakati mwingi unaomba maombi mingi ambayo unaomba ni ya kumsifu shetani, kwa sababu every time unapoenda kwa maombi, si kuanza kuambia shetani shindwe, shetani toka, shetani nakutakasia. Unamwambia wewe, yani umepatia shetani first priority. Yani shetani hata anajuaga, hata na saa ingine anaenda kwa Mungu anamwambia Mungu usikie, huyo ni mtu ni wako, anaenda kuomba, sikia ile maneno ataanza kusema. Anaanza kusema shetani, shetani, shetani. From starting to last anaanza shetani. Mungu atapata nafasi wapi, my brother? Ni wapi Mungu atapata nafasi ya kukuja kwako akubariki? Kwa sababu na sisemi kukemea shetani ni mbaya. Lakini kila kitu na wakati wake. Kuwe na utaratibu. Kuwe na utaratibu. Hata ukifanya hesabu uanzaki kuweka anza unaruka kule. Hapana, lazima utafute formula. Unakuja pole pole mpaka anza inakuja. Ukienda kwa Mungu, wacha nikwambie wapendwa, ili vile tunaomba maombi mengine haisikiki. Wengine nisema ukweli, hata unashida riba kaya mashakaraba saya, hiyo haikusaidii. Hiyo utaribashai karibasai karabashaida, lakini haitakusaidia. Lakini kuna maombi unaweza omba, my brother. Kuna maombi unaweza ifute mbingu, ifute Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi. Saa hii kuna wacha niseme kwa saa hii. Saa hii unafikiri ni makanisa mangapi imeenda mbele za Mungu saa hii inaita Mungu? Ni makanisa mangapi saa hii inamulilia Mungu? Ni watu wangapi saa hii asubuhi ya leo wanalilia Mungu, na ni wangapi watajibiwa? Many people they are crying. Hii ni masaa saa hii, saa 4, churches karibu zote dunia mzima iko kwa makanisa.
Huyu anaomba hivi, huyu anafanya hivi, mwingine ameakisha kado, mwingine analiba shaida, heaven lighter, lakini yote ni maombi. Lakini ni maombi gani inajibiwa? Haye, lazima tuelewe, kwa sababu nimekuja kujua tunaomba lakini tuko mbali na kile Mungu anafanya. What I'm telling you, what I'm telling you, lazima ujue vile huyu Mungu utaenda kwa. Si kuanza kunong'ona hapa, wengi hapa mbele za Mungu, hata asubuhi, hata jana, hata lini. Badala wakuje kwa Mungu wamuite Mungu na Mungu aitike, ni kuanza kunuguna, Mungu uliniahidi nitaolewa, sasa angalia Mungu hata ameniacha, sasa Mungu. Kuvuka tu macho ni kuanza kulalamika. We Mungu akisikia kelele asikia ni kama dramu inapigwa. Popo, ni kama ile mikebe tulikuwa tunapigia dofu. Kwetu kulikuwa na dofu. Kabla tukuweko stima kwetu karibu na kichaka. Tulikuwa tunashuka hiyo madramu. Pum, woo, pum. Sasa ndio dofu zitoro. Sasa wewe na unapiga pum pum pum, sijui unataka Mungu atoroke au unataka nini? Sababu maombi yako haisikiki. Kelele ndio mingi. Yaani kelele. Unajua Mungu ni Biblia inasema, Daudi akasema Mungu anaishi juu ya sifa za watu. We turudie, Mungu anaishi juu ya sifa za watu wake. Mungu anaishi juu ya sifa za watu wake. Kwa hivyo Mungu anataka kukaa juu ya sifa. Wewe sasa tangu ukuje, hata ukikuja mapema, ile maombi uliomba, my brother, my sister, maybe hakuna kitu Mungu alisikia. Juu hata kuanza kwako ulianza na malalamiko. Mungu unajua nilikuja hapa, pastor akaniambia, hata Mungu hujatimiza, angalia baba uliniambia, baba uliniambia, uliniambia. Mungu akisikia hivyo anaambia malaika wachana na huyo chinga, wachana hii. Kwa sababu nothing good ambayo umetoa kwa Mungu. Kuna hata wengine hawatendei kwa sababu ni waombaji. No, wanatendewa kama vile Mungu aliambia Waisraeli ya kwamba Musa, nitatendea watu jina langu lisifanye nini? Lisiaibike. Si kwa sababu ya uzuri, kwa sababu hakuna kitu Mungu anakula kwako, hakuna sifa Mungu anapokea kwako. Hata wengine hapa tukiiba, hauibi kwa sababu unataka Mungu akuone, unarukaruka hapa ukiiba. Nataka kuambia kanisa, tunahitaji tuombe Mungu na roho na Yesu. Wanafunzi wakaenda kwake, wakamwambia Yesu, Yohana alikuwa anafundisha watu wake, na wewe tufundishe hali ya kuomba. Na hapo nataka tujue Yesu aliwaambia, kwa sababu hakuwaambia muendage msemage baba yetu aliye mbinguni mara saba. No, alikuwa anawapatia guidelines za kuomba. Ni kama sasa hivi kuambie ukitaka kubarikiwa kaa na utakatifu. Lakini hiyo ingine yote sijakuambia, nimekuambia utakatifu. Wewe lazima ujue utakatifu ni kukataa wanawake, utakatifu ni wache pombe, utakatifu ni wache hiyo tabia zote. Lakini mimi nimetumia jina moja, kaa na uta. Is it true? Very good. Hebu fungua Biblia. Nataka tusome. Na munishike mzuri. Nataka kusaidia roho zetu na tujue kuomba na tujue unajua hii mbingu iko na kila kitu. Mungu ako na kila kitu na anatupenda. Ametuumba tukiwa watoto wake. Lakini sisi tunapoenda kwake tunaenda ni kama mtu anaingia kwa choo. Unajua choo pengine kuwe na mtu na kwa mlango tuchwa. Taki kujua iko aje. Mungu lazima ujue ni kama mtoto. Yesu, Mungu anataka kusifiwa, Mungu anataka kuinuliwa. Na Yesu alikuwa anajua hivyo. Na walipoenda kwake kuna ile vile walimwambia. Hebu soma kitabu cha Mathayo, Mathayo 6 kuanzia tuanzie hapo mstari wa 5, alafu tutaingia kwa ombi kwanza. Ingia, anza hapo. Soma.
Mathayo 6 mstari wa 5.
Hebu soma. Soma.
Mnaposali msifanye kama wanafiki.
Mnaposali, Endelea tu Pastor Matheke.
Wao hupenda kusimama na kusali katika masunagogi na katika pembe za njia ili watu wawaone. Kweli nawaambieni, hao wamekwisha pata tuzo lao. Lakini wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango, kisha umuombe Baba yako asiyeonekana.
Very good. Number one, tusiombe kama watu ambao ni hypocrite. Watu ambao wanaenda kwa masinagogi wanataka aonekane anaomba. Wacha nikuambie, tunaweza shindana kuomba. Hata pale naonaga watu wengine wakiomba, lakini mwingine anataka watu wajue ni muombaji ndio aogopewe. Lakini nataka nikuulize, unapoenda kwa Mungu, unaenda kuomba akusikie au watu wakusikie? Unataka kuomba ndio ufurahishe watu au unataka kufurahisha Mungu? Kwa sababu kitu moja, unaweza omba miaka na miaka na ukose kutendewa.
Kwa sababu gani? Hauombi na mipango. Kitabu cha Isaya inasema mnajipaka majivu, lakini maombi yenu, mfuko wenu haiwezi kasikika, kwa sababu mnaomba mjulikane, mnaomba, hamuombi Mungu asikike. Hamuombi ndio Mungu aonekane, mnaomba ndio watu wajue. Yesu akawaambia muache kuomba kama nini? Wanafiki ambao wanaomba kwa masinagogi. Ni hao unataka tu watu wajue unaomba, lakini hauombi. Hauombi vile inatakikana iombwe. Lazima tujue njia za kumuomba Mungu. Unapoomba si kwenda kupigia watu kelele kwa nyumba, si uende watu wa plot wote wajue wewe ni wa Jesus Winner. Hata plot yote unaipigia kelele. Unajua kuna wengine anasema mtajua nimeokoka mimi ni wa Jesus Winner. Unaenda raba shaka rababo. Hiyo ni ujinga. Hiyo si maombi ya Mungu. Mungu ajaabia watu akapigia watu kelele. Is that true? Yeah? Wacha kwenda ati watu wajue unapigia watu kelele. Wewe ndio unataka Mungu akusikie. Yesu akasema unapoenda enda kwa chumba chako. Kwa kanisa ni sawa, utaomba. Hata ukitaka kupiga kelele piga. Na sijasema ni baya, piga. Hata mabati ikitaka kwenda omba. Lakini unapoenda nyumbani, jifungie kwa nyumba yako. Alafu upige magoti. Wewe ndio unataka, wewe ndio uko rasini na Mungu. Wewe ndio unataka Mungu asikie, hautaki watu wasikie. Unajua kile unalilia Mungu. Haya, soma soma tusikie.
Naye Baba yako aonaye yaliyofichika
Naye baba yako aonaye yaliyofichika atakutuza.
atakutuza. Mnaposali msipayuke maneno,
Unaposali msipayuke. Sikia, mnapoomba msipayuke. Kupayuka ni nini? Unaongea maneno haiwezi kasikika kwa Mungu. Unapayuka maneno. Mungu uliniahidi, hata uliniambia nitaolewa. Mungu hata sasa nitatoka. Mungu hataki ujinga ya maombi. Amen. Anataka uwe na maneno ile unaongea ya kumtukuza. Wacha kupeuka, unapauka maneno. Haina misingi, haina misimamo. Hata hujui utaratibu ya maombi. Unaanza tu kuomba. Hata Mungu, nimeishi kanisa miaka mingi. Mungu hata nitatoka. Toka. Mungu hana hasara. Wewe unafikiri Mungu hana hasara? Aliambia Elijah, alienda kumwambia baba, ni mimi tu nimebakia, wengine manabii. Hapana, nyamaza. Niko na wengine 400 wajainamia bali wewe unastua Mungu ni nani? Yaani unaonyesha Mungu who are you? Wacha kupayuka payuka. Kuwa na mtu ambaye anajua unaongea na nani. Hata mtoto kama huyu ako na baba yake. Ndio aende kwa baba yake. Hawezi kwenda kumwambia baba, unajua mimi ni mtoto wako, lazima unipatie kitu fulani. Baba atamwambia hata kama umezaliwa huwezi kuja hivyo umekuja. Lazima uende na utaratibu, si ni kweli? Uende na utaratibu. Lazima ujue unaenda namna gani, unaenda kwa nani. Sasa huwezi president uende kwa ofisi ya president uanze kupayuka payuka tu papa papa papa. Hapana, lazima uambie Mr. President, sir, unajua kuna taka ina hii. Pole pole unamwambia ninaona wewe ni mtu mzuri, unajua kufanya kazi, hata hii mambo ya corruption najua haijakuguza, hata kama wengine wamefanya wewe hujafanya. Yaani unapokea maneno anasikia kweli umemweka maha. Mungu ni zaidi. Wacha kupeuka pauka maneno. Wacha kuongea maneno ambayo haisikiki kwa Mungu. Soma Pastor Mathenge wasikie.
msipayuke maneno
Msipayuke payuke maneno.
kama watu wasiomjua Mungu.
Kama watu wasisikia, kama watu wasiojua Mungu, wale wanatetesha Mungu, wale wanaongea maneno ambaye saa yote ni maneno haitukuzi Mungu. Saa ingine unafuka, badala uombee ndugu yako mazuri, hata baba hata usimbariki mbele yako. Nani alikuambia ndio utabarikiwa mbele yake? Unajua wengine wanafanyaga hivyo, anaomba mwingine asibarikiwe, ati baba usipatie ukali kwanza, na Mungu anajua nani amepaka kupatia kali. Wewe utakaa miaka mingi na ujinga yako. Wacha kupayuka payuka maneno ambaye haitukuzi Mungu. Amen. Wacha hiyo maneno. Foa maneno ambayo haitukuzi Mungu. Kuna watu anapoteza time yake. Wacha nikwambie, you are wasting your time na kuomba. Ati baba Mungu, ui, usikubali pastor moja aendelee. Unani anakuambia? Wewe unaomba hiyo na yako ni shetani najibu. Na mimi naenda kwa Mungu na njia zangu. Nani atajibiwa? Yeah. Wacha kupeuka pauka maneno haitokani na Mungu. Na najua tunaishi na shida na tutalalukiwa na tutaishi na bila chochote juu ya ujinga yetu. Tunaomba maombi ambaye haiendi kwa Mungu. Haya, endelea.
Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza.
Haudhani kwamba Mungu atawasikia.
Ati kwa sababu ya maneno mengi.
Ate kwa sababu ya maneno mengi.
Msiwe kama wao.
Usiwe kama wao.
Baba yenu anajua
Baba yenu anajua mnayohitaji hata kabla ya kumuomba.
mnayoyahitaji hata kabla ya kumuomba.
One thing, number one, Mungu anajua kile unataka. Anajua unataka ndoa, unataka kazi, unataka biashara, unataka gari, unataka nyumba. Sasa kile umekosa ni hiyo njia ya kwenda kumwambia Baba, sasa najua unajua, lakini nipatie. Hiyo ndio umeshindwa. Anajua hata kabla umuombe, anajua hata kile umekujia hapa, anajua. He knows. He is your maker. Yeye ndiye amekuunda, yeye ndiye alikuumba, yeye ndiye alikuweka kwa tumbo. Yeye wakati ulikuwa mayai alikuwa anajua itatoka kijana. He knows. Huyo ndiye anasemaga tumbo yako imebeba kijana, tumbo yako imebeba msichana. Yeye anajua, he knows. Anakujua kabla hata mbingu haijaumbwa alikuwa anajua utakuwa nini. Lakini wewe umeshindwa njia ya kuitisha kile amekuwekea. Anajua. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, hata kabla mbingu iumbwe alikujua. Hata kabla mbingu iumbwe alikujua. Kwa hivyo Mungu alijua hata kabla uzaliwe, lakini sisi hatujui. Tunafikiri tunapopayuka payuka ndio Mungu atasikia maombi yetu. Tunaporuka ruka tunafanya vituko vituko ndio Mungu atasikia. No. Soma.
Basi hivi ndivyo mnavyopaswa
Basi hivi ndivyo mnavyopaswa kuomba.
Baba yetu uliye mbinguni.
Sikia sasa, number 1. Yesu akawaambia, wacheni kupayuka payuka, wacheni maneno mingi, wacheni mambo ya kuonyesha kwamba wakati mnarukaruka na mnafanya tabia ndio Mungu anasikia. Wacheni mambo ya kuonea wivu, wacha hii mambo ya kuonelea shuki, wacha hii mambo ya kufuga mwingine asibarikiwe, wacha hii mambo inafanya yani utoto ya kiroho. Utoto, unajua watu wameishi kwa utoto ya kiroho, ati anafikiri akifuga ndio mwingine atabarikiwa. Mimi naambiaga watu, kama utafuga fuga na uendelee kufu, wewe wivu yako ndio baraka yangu. Wivu yako ndio baraka yangu. Nataka kusema hivi, wacha kuomba maombi haina msingi. Maombi haina msingi. Maombi ambaye hata Mungu mwenyewe akiwa kwenye kiti hawezi hata tingika macho. Unajua huu Mungu mimi naona is a big person. Ni mtu amekalia, anajua kila mtu, mawazo yake ni kama vile sasa tunatumia computer, si ndio? Lakini computer zina control na kitu kimo inaitwa nini? Data. Inaitwa data. Ina control. Wewe uko kwa internet, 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 na tunafanya kazi sisi wote. Is it true? Sisi wote tunafanya kazi na tuko kwa computer, na hivyo ndivyo Mungu wako. Yeye ndiye ana control kila mtu, kila mtu, kila mtu ako na kila mtu ana control. Na sasa hapa ni kulingana, pengine wewe ni Samsung, mashini yako ni very powerful, yako ni HP, mwingine ako na hiyo ni HP na mwingine ako na ile ako naye. Sasa italingana vile yako, mwingine ni China, ingine ni original. Sasa hapa kwa kiroho italingana wewe vile unajishukuaga. Inalingana wewe vile utaenda kwa huyo mtu ndio ajibu maombi yako haraka, ndio ajibu laini yako haraka. Laini zote ziko mahali pamoja, dunia mzima, the whole world. Uwe kabila gani, uwe Muislamu, uwe nani, Mkristo, nani mani, kwa sababu Mungu ni only one God, only one, we serve one God. Na huyo Mungu ni kila mtu. Hata saa hii ukiulizwa, kila mtu hapa anataka Mungu aseme kile, amfanyie kile anataka. Is it true? Na sisi tuko watu zaidi, wacha tuseme hii kanisa, tuseme saa hii tuko watu 10,000 na kitu, si ni kweli? Au tunaelekea na huko sasa, tuseme hivyo. Na sisi wote tunakojia the same. Na sisi wote, uwe ni nabii, uwe ni pastor, uwe ni nani, tunaomba the same, lakini itahitajika yule atagusa hiyo line ya stima haraka. Hiyo stima ya Mungu ataigusa haraka. Kengele ya Mungu zote ziko on. Inafanya hivi. Sasa wewe vile utashika yako haraka na isikike, Mungu asikie haraka, ndio atatashi haraka. Ambia malaika, nimesikia hii. Hii kwanza hii ndio nasikia inaongea mzuri. Hii sauti yake ni mzuri. Ni mzuri. Hata simu ziko na ringtone. Na kila simu iko na ringtone yake. Ingine inalia nguru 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 nguru, ingine nguru nguru. Ingine unasikia ni maji inateremka, ingine unasikia kama nyoka inalia ndani, ingine inalia ka sauti kazuri, ingine iko na kawimbo. Every iko na tone, na kila tone inafurahisha mwenyewe. Amen.
Sasa wewe ndio utatakiwa ufurahishe Mungu ndio ashike toni yako. Haya. Sasa hapo Pastor Mathenge ameanza, amesema Baba yetu aliye Mbinguni.
mbinguni.
Nani? God. Kitu ya kwanza unapoenda kuomba, you know your God. Who is your God? Your God is not your sister. Your God is not your brother. Your God is not your mother. Your God is not your president. Your God is a big God.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletea ushuhuda yale Mungu ametenda mahali hapa. Kuna huyu mama alikuja hapa akiwa na ugonjwa ya kansa, na baada ya kuombewa kansa, kansa ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Sifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Elizabeth. Nilikuja hapa kama nimekataliwa, nilikuwa na mashida mingi, nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa hata nimekataliwa na kila mtu, hata kwetu sikuwa najulikana, lakini nataka kushukuru Mungu siku ya leo. Amenipatia kibali, amenibariki, ameniinua. Nilikuja bila kitu chochote. Wakati nilifika hapa nilikuwa nimepatwa na pepo ya kansa ya matiti. After maombi nikapona. Nashukuru Mungu, mtoto amemaliza, alikuwa amemaliza form 4, alikuwa amepita na tuko na school fees. Last week but one amegraduate. Nasema ni asante kwa Mungu.
Amen.
Watoto Mungu amewapatia kibali ya masomo, ninasema ni asante. Last year kitu mwezi wa Septemba, Roho wa Mungu akasema atanifungulia njia mwaka huu. Nimekuwa nikiambia Mungu huyu anitendee 11th hour, nasema Mungu ni asante. Hii mwezi, hii last week but one, Mungu amefungua njia, Mungu ameniinua, Mungu amenipatia kibali.
Amen.
Amenifungulia njia kifinancially.
Amen.
Last month nilikuja na nimepata na pepo ya bleeding, after maombi nimepona.
Amen.
Ninasema sifa zote na shukrani zikamrudie Mungu.
Mungu akubariki sana.
Tena mtazamaji wangu, kuna mama dada alikuja hapa akiwa kichwa imeruka na alikuwa ajielewi, alikuwa amechanganyikiwa, akaletwa na mama yake na anti yake, lakini baada ya kuombewa sasa anatoa ushuhuda mwenyewe, Mungu amemtendea na Mungu amemuonekania katika jina la Yesu Kristo.
Sister yangu ndiye anakuanga hapa huyu.
Sister yako?
Alikuwa South,
Kwani unafananaje?
Anafanana, anaitwa Susan.
Niliambia watu Wednesday namna gani? Wale watu wameenda Saudia. Wengi wanaruka kichwa imeru. Angalia tena huyu. Niwaambia mkafikiri pastor tu anaongea yake.
Ndio.
Huyu ni mapepo wanatupagiwa mapepo wameruko hivi. Acha kulia. Huyu atapona. Hata after one, hata sio wiki moja, hata akitoka hapa atakuwa sawa. Wewe unanijua? Mimi naitwa nani? Muachilie. Pepo toka!
Toka!
Pepo toka!
Toka!
Fire!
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 Fire! Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Majini toka ihame. We, utakuwa atia? No! No! Utakuwa sawa. Hii mapepo imuondokee.
Itoke.
Mapepo ya majini.
Yes.
Mapepo ya kuzimu.
Toka.
Itoke na ihame.
Toka.
Fire!
Fire!
Toka!
Toka.
Toka!
Toka.
Baba, rudisha fahamu yake.
Yes.
Rudisha fahamu yake.
Yes.
Rudisha fahamu yake.
Yes.
In Jesus name I pray. Amen.
Amen.
Utakuwa atia? Eh? Susan. Susan, unajua huko uko wapi sasa? Uko wapi? Jesus Winner. Oh, mimi naitwa nani sasa mimi? Eh? Mimi naitwa nani? Eh?
Reverend Edward Mwai.
Reverend Edward Mwai. Sasa umeshika network. Haya, sasa akili yako imerudi sawa. Nataka unajua huyo? Huyo anaitwa nani?
Brother yako.
Eh?
Ni brother.
Brother yako anaitwa nani?
Pastor Kioko.
Eh?
Pastor Kioko.
Pastor Kioko. Eh? Sawa. Baba, kuanzia leo nimechukua kila pepo na kila nguvu za giza.
Yes. Yes.
Tumezirudisha kuzimu.
Yes.
Udada awe huru.
Yes.
Awe mzuri Jehova.
Yes.
Kama vile alikuwa mbeleni.
Yes.
Hiyo roho ilitupo kwao.
Yes, Lord.
Mapepo ya kuzimu.
Yes.
Mapepo ya kuchanganyikiwa.
Yes.
Mapepo ya kurukwa na kichwa.
Yes.
Irudie wenyewe kuanzia leo.
Yes.
Nimeondoa na nimeifuta sasa Yesu name.
Yes.
Amen. Sasa hiyo majini wanaona ikiwachukua, lakini itawasha. Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba mafuta Jehova.
Yes.
Uhakishe moto ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Udada asione kukujua tena.
Yes.
Hiyo mafuta nimemwagia Jehova.
Yes.
Malaika wako, malaika wa Mikaeli, malaika wa Gabrieli Jehova.
Yes.
Baba mfalme wakamzingira.
Yes.
Wakampatia ulinzi in Jesus name I pray. Leta ingine. Shika hii. Hebu mpake uso. Nataka mpake uso kabisa. Mpake uso. Hivyo.
Kutoka leo hiyo mapepo ikuachilie na usione tena na isikuone tena. Nimekusikia kwa damu ya Yesu Kristo na malaika wa mbinguni na moto wa Roho Mtakatifu. In Jesus, sema in Jesus name.
In Jesus name.
Amen. Ndivyo. Unamjua ule? Unamjua? Anaitwa nani? Eh? Ai Ann.
Auntie yangu.
Anti yako. Shika anti. Ndivyo. Enda nyumbani. Atakuwa sawa. Hiyo imeisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Susan Jerry. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa vile Mungu amenitendea. Hakika nilikuwa nimesafiri nchi ya Lebanon, na wakati nilikuwa mahali pale nikarushiwa mapepo. Nikitoka Kenya nilikuwa nimeokoka, na vile nilifika mahali pale nikaendelea na wokovu, lakini baadaye nikarushiwa mapepo ya kuanza kukataa Biblia. Nikaanza pia nikarushiwa mapepo ya kukataa wazazi wangu, nikawa na chuki kwa wazazi wangu. Lakini siku moja, ilikuwa wakati wa Sunday, mama yangu akanileta mahali hapa wakiwa na anti yangu, na hakika nikaombewa na mtumishi wa Mungu. Hata nilikuwa nakataa niombe, lakini na sikuwa ninaweza kuongea. Lakini asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu, nimemuona Mungu akiwa mwaminifu.
Ndio. Amen.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji Reverend Edward Mwai kwa sababu ya yale maombi ambayo aliniombea.
Ndio.
Sikuwa naweza kuongea, nilikuwa nikitaka kuongea ninafungwa mahali hapa, lakini saa hii namshukuru Mungu kwa sababu niko mzima na ninaweza kuongea.
Ndio.
Atukuzwe Yesu, ainuliwe Yesu.
Amen. Amina.
Mtazamaji wangu tena nikitaka nilete umama. Huyu mama alikuwa anashikwa na shida ya asma. Na wakati alikuwa anashikwa na asma, wakati wote asma ikikuja ni mfuge, mimba inatoka. Lakini sasa anashuhudia kwamba baada ya kuombewa amepona asma, na sasa akipata mimba haitoki. Haya, hii ni kazi ya Mungu ambaye anatenda mahali hapa. Kuja Jumanne na Jumatano na Mungu atakutendea na Mungu atakukomboa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu. Ushuhuda wangu niko nao huu mwaka, nimepokea muujiza wa kuponywa asthma for 10 years.
10 years umeishi na asima.
10 years.
Najua kupona asima si kitu rahisi.
Inhaler ndio ilikuwaga pillow yangu. Nikishika tu mimba hivi ndio nilikuwa natakiwa mpaka hiyo mimba inatoka. But I thank God up to this time ati nimefikisha hapo. I have faith ati Mungu nitapokea hii baraka.
Amen. Na asima iliisha kabisa.
Imeisha.
Kanisa, pigie Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki sana.
Mtazamaji wangu, nikitaka sasa tuombe na wewe, na ningewaomba watazamaji wetu tuende tuchukue kura, tuombee nchi yetu, na Mungu aende kutubariki na kutuonekania katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako Mfalme. Baba ukaibariki, Baba ukaionekania. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea wale wagonjwa wako hospitalini, wale falme wamelazwa katika vitanda hawezi Baba kujiweza, wengine wamefungwa magerezani hawana hatia, Baba ukawafungua. Baba tunaomba wale wanapagawa na mapepo, wale hawana watoto, Baba wale wagonjwa wote, Baba ukawatendea, Baba ukaonekania. Wacha jina lako likatukuzwa, jina lako likainuliwa. Tendea watoto wako kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye. Amen.